Legacy ya Ruge kwenye mziki wa Bongo Flava unaweza kuizungumzia vipi?
Oh, yeye alikuwa ni mbunifu, alikuwa anaongoza kituo cha redio ambacho kilikuwa kinafanya vizuri.
Mm. Mm.
Alikuwa na uwezo kuwagundua wasanii wenye kipaji au underground ambaye anakuja na kipaji, ndio maana akaanzisha kituo cha THT ambacho kimezalisha vijana wengi ambao wana uwezo na wengine wana survive kwenye game mpaka sasa hivi.
Mm. Mm.
Umeona bwana. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ana maono ya mbali na anaujua mziki kwa sababu amestiki muda mwingi, amekaa nje, amezaliwa huko nje, naweza nikasema hivyo nilivyosikia.
Sasa.
Ana mchango mkubwa kwenye industry hii ya mziki wa Tanzania, Bongo Flava.
Mm.
Tunaheshimu yale aliyoyafanya.
Nikikuuliza kuhusu Tale utaniambia nini?
Tale ni rafiki yangu, nimesoma naye, tunajuana kwa makuzi na mpaka sasa hivi ni mheshimiwa, ni mshikaji wangu sana. Amesimamia albamu yangu ya no project ya Mwaka wa Shetani, ilikuwa chini yake kati Bongo Records.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ananifahamu, namfahamu, tumeshiriki naye UMISETA, mashindano ya mashule kipindi kile.
Mm.
Tunajuana sana. Yaani ukikutana naye hata sasa hivi akisikia atacheka, na ukienda kumuhoji atacheka ukimuuliza mimi. Kwa hiyo najuana naye siku nyingi sana.
Mm. Ulitegemea labda siku moja atakuja kuingia mjengoni hivi nini kwamba awakilishe wananchi kwa lifestyle ambayo mlikuwa nayo?
Nilitegemea kwa sababu kama alikuwa na uwezo kuongoza wasanii ambao wasanii ni watata, sio masiara. Yaani control wasanii ni tofauti hata control timu ya mpira wa miguu. Kumcontrol msanii mmoja au wawili sio mchezo. Kwa hiyo yeye tayari alikuwa ana maono, na ukimweka mbele kwenye jamii kuomba kura kwake ilikuwa ni rahisi, na anajua ameshaishi kwenye mazingira ya mtaani na haya ambayo sisi tumekulia na yeye alipokulia.
Okay.
Kwa anaelewa nini kinatakiwa hapa.
Mm.
Kwa hiyo ukimpa nafasi kama ile ya uheshimiwa ni rahisi yeye kupata.
Sasa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini wakimpatia kama yeye akawa mgombea, nilikuwa alipopitishwa tu mimi nikajua anashinda.
Mm. Okay. Fella vipi?
Yes, mheshimiwa diwani.
Mm.
Yeah, akipitishwa naye mimi naamini atatoboa.
Unamzungumziaje kwenye maisha ya nyuma kwenye muziki
Wa kwetu.
wa kwenu, lakini na hata wengine ambao pia aliweza kuwasimamia kwa vile ambavyo unamfahamu yeye?
Mimi namfahamu ni mtu ambaye ana upeo wa uongozi. Kama kuna mapungufu ni machache ambao binadamu wakosekana.
Mm.
Alitusimamia sisi wengi, tumefanikiwa, tumetoboa, japo sio wote. Amesimamia wengine na wengine na wengine. Matatizo huwa yanatokea tu sometime, hata glass kibatini zinagonga.
Sasa.
Unaona bwana. Sometimes unaishi unajua bwana, dunia inahitaji kusameheana, maisha yaendelee, matatizo yako hivi na hivi. Tumefanya mengi kiukweli.
Sasa.
Huwezi kuwa well, yani well kila saa kwa wewe umepatia, tumepatia sawa. Lakini mimi nakubali ni kiongozi ambaye anaweza kusimamia na ni mtu ambaye akata tamaa. Kuna kipindi cha kukata tamaa, anataka kuacha, ananiambia bwana mimi bwana nisali tu. Lakini mimi ndo mtu ambaye nilimwambia, nikamwambia bwana hamna kuacha ile jahazi tutakuwa tunakosea. Tuendelee, changamoto zipo. Nikamshauri tukaanzisha ile kubwa na wanaye Moto Bendi, bado imeleta matatizo. Na mimi nilitoa lile wazo, mimi ndo nilikuwa as a founder and advisor, nikamwambia tufanye hichi kitu. Tuchukue watoto wadogo ambao tutawatengeneza waje kutuongelea kwa mazuri. Lakini tena hao wadogo tena wanakuja tena kutibua. Kwa hiyo unashindwa sasa ufanyeje? Uongoze malaika kati mwenyewe hujafikia level ya kuwa malaika. Kwa hiyo hii dunia bana ina mambo mengi kwa kweli.
Mm.
Changamoto ni nyingi kwake yeye, kwangu mimi, naamini hata kwako wewe ndugu mtangazaji.
Of course.
Maisha mimi nimegundua ni kusameheana tu, matatizo yako mengi sana. Kwa hiyo kwa yeye ni kiongozi ambaye anaweza kuongoza kwa pale ambapo yeye anahisi anaweza.
Okay, hii ni Bongo Project. Kama kawa na leo hii tuko na Mheshimiwa Temba kwenye meza yetu. Unaweza kutupata kupitia Instagram page yetu, Facebook, lakini pia ukiingia TikTok. Jina letu ni moja, tuandika Bongo Project halafu tufollow pale na sisi tutakufollow back, kisha tutakuwa tunaendelea kuchekiana kwa comment, like. Katika comment unaweza kuandika ushauri ama maoni yako kwa kile ulichonacho kuhusu kuboresha ama chochote kuhusiana na kipindi hiki cha Bongo Project. Lakini YouTube channel ni Bongo Project. Kumbuka website yetu ni www.bongoproject.org. Then unaweza ukasema chochote kwenye podcast, pia tunatumia hiyo hiyo Bongo Project. Bavuga Jeyara, niko na Mheshimiwa Temba na tunaendelea kuyajua mengi kuhusu yeye na sanaa yake ambayo yeye aliamua kuchagua, na huyu tunamfahamu zaidi kwenye upande wa muziki hususan wa kizazi kipya.
Kafanya masuala ya mpira wa miguu lakini ya kutoboa sana, akageukia basket kama ulivyomsikia anakwambia, pia akaona malipo kwa kwetu hapa nchini ni so hivyo. Kwa hiyo pia alikuwa na focus kwenye pesa. Alikopita pita kote, mwisho akajipata kwenye muziki. Brother, kuna kipindi ulikuwa kimya kabisa. Tukasikia bro uko chuo, piga pale mambo ya taaluma. Sasa hivi vipi tuna ngazi gani kwenye elimu?
Mimi na diploma mbili. Na diploma ya clearing and forwarding na diploma ya shipping and port operation.
Diploma mbili.
Yeah.
Ambazo zote unazifanyia kazi pia.
Hapana. Nilisoma kwa sababu nilikuwa nahitaji kazi, sijapata. Lakini kilichonichangia niende shule, niliogopa mziki. Kwa kipindi kile niliogopa mziki kwa sababu nilikuwa naangalia mbali. Nikasema hapana, lazima niende shule. Kwa hiyo nilienda cha kwanza nilivyoogopa mziki, nilimuomba mzee JK anisaidie. Akaniambia sasa nikusaidie nini? Wewe unafanya mziki, unataka tena na kazi. Umesoma? Wapi? Umeishia hapa. Akaniambia akajiongeza. Kaenda akasoma diploma ya kwanza. Akanikabidhi kwa Mheshimiwa Lukuvi, akaniambia kasome, akasoma ya pili, Mheshimiwa Lukuvi akanikabidhi kwa Jenerali Makamba. Basi nikatafuta kazi. Siwezi kusema nilipata, lakini nilivyoenda kufuatilia na kwa nini, kidogo niliona maslahi ni magumu. Umeona bwana. Lakini siku zote mwanzo unatakiwa uwe mgumu ili uweze kupata maslahi. Umeona? Sasa ukiangalia huku mara unapata show, mara hivi, mara hivi. Nikaona ngoja kwanza nikaushe, iende hivi, iende hivi. Na mpaka leo vyeti viko kwenye kabati tu.
Okay. Kwa sasa hivi Temba anajihusisha na nini maybe mbali na muziki, kitu ambacho kinamfanya yeye aendeshe maisha yake na familia,
No. Vingine ni siri yangu. Vingine ni siri yangu.
vile vya dhahiri?
Vingine ni siri yangu. Lakini mimi ni napenda sana kilimo. Nilikuwa nafanya masuala ya biashara. Kipindi nikaacha, nikarudi tena. Na mengine nayo ni siri yangu.
Familia vipi bro?
Yeah, mimi ni baba wa familia.
Una watoto wangapi sasa hivi?
Watoto wengi sana. Watoto wengi sana.
Brother wanahesabika lakini bwana. Temba, mbona unatufanyia hivyo brother?
Wanahesabika ndio, kuna wengine wako nyumbani, wengine wako nyumbani. Kwa hiyo lazima useme na watoto wengi.
Sawa, wengi sana wangapi?
Mzee.
Eh? Nendeni mkaijaze dunia ndicho ulichokifanya.
Watoto wapo mzee wa kutosha.
Wake.
Ke ni mmoja tu wa ndoa, Mama Michelle yuko nyumbani bana.
Jambo la heri sana kaka.
Yes.
Hongera sana. Una miaka mingapi sasa hivi kwenye ndoa yako?
Nashukuru. 14.
Miaka 14. Almost ndoa imeweza kudumu namna hiyo. Jambo la kushukuru Mungu na tunakuombea zaidi na zaidi sisi kama Bongo Project na jamii ya Watanzania ambao wanakutakia heri bwana.
Inshallah.
Tunaomba hiyo ndoa endelee kudumu. Pengine tukija pale nyumbani Mama Michelle atakuwa anatuhudumia viglasi kama hivi.
Yeah.
Jambo linakuwa linaenda.
Karibuni.
Maana ukiwa wewe peke yako bana ndo mambo yale yale. Tuongelee beef za wasanii na wasanii. Ulishawahi kuwa na beef na msanii gani Tanzania?
Mimi sijawahi kiukweli. Ndio maana hata nasemaga kuna wengine unasikia anakuchokoza chokoza, nasemaga kama unataka kuniattack moja kwa moja akachukua Arabi. Yaani yeye akachukua Arabi. Mimi sijawahi kuwa na beef na msanii yoyote.
Kwa nini akachukua Rabi?
Kwa sababu mimi sipendi hayo matatizo. Na ili mimi nikukuini wewe ni lazima nikutie adabu cha kwanza. Mimi sipendi hayo makelele, sio kwenye masimu, sio redioni, nini. Mimi siwezi. Mimi nawaambiaga watu wote, naambia bwana mimi ukinizungumzia vibaya tukikutana au mimi nikikufuata, vyovyote tutajua.
Kwa Nini ambacho watu hawakifahamu kuhusu Temba?
Mimi vingi sana
Kikubwa ambacho uko nacho.
ambacho yani sikipendi kwenye mambo ya biashara yangu ya muziki au kivipi.
Chochote yani unakipenda ama ambacho wewe hukipendi.
Mimi sipendi tu ya mambo ya kulumbana lumbana tu na mtu. Ni kama hivyo unavyozungumza mwanzo, uniongelee bila mamlaka yangu, hiyo mimi ndio vitu ambavyo mimi sipendi navyo. Kusingiziwa, sipendi kuonewa, siwezi kukubali. Yaani kwa sababu mimi niko lazima hata nipoteze uhai, kuonewa siwezi kukubali kiukweli. Na vivyo kuzungumza uongo. Yaani niseme labda nilipewa hichi kumbe sikupewa. Labda siku labda shetani amenipitia. Ambacho mimi kwangu sipendi sana kuonewa. Kabisa?
Okay.
Sikubali.
Unadhani skendo zinakuza mziki wetu?
Yeah. Obvious. Skendo inasaidia kwenye biashara.
Mm.
Maana hizi zamani hizi beef sasa hivi watu wamezi neutralize ndio zimekuwa skendo.
Mm.
Lakini zamani mabifu ndio hayo watu wanaenda nayo ndio wameleta, sasa hivi wametengeneza skendo. Kwa sababu ili uweze, kuna mtu anaishi kwa skendo tu, ametoa nyimbo moja au mbili mwaka mzima, ni kiki tu skendo.
Maybe wewe.
Zinamsaidia.
Unadhani wewe pia umeshawahi kuishi kwa skendo na ulifanya skendo ili ngoma yako iweze kuhit?
Hapana, sijawahi kufanya skendo.
Mm. Mhm.
Kuifanya hivi sijawahi.
Mm.
Ila kukutana nazo, kuandikwa, kusemwa, kisha kutokea, lakini niamue mwenyewe hapana.
Mm. Mm. Haujawahi kutengeneza.
Sijawahi.
Hongera sana brother. Tuzo tuongelee kidogo za hapa nyumbani. Unazizungumziaje tuzo zetu?
Wanajitahidi toka tumeanza zamani, Chakiri, Music Award, sasa hivi zimekuja tena.
Mm.
Naona kama tunapoelekea tunaweza kwenda kufanikiwa, lakini mwanzoni tulianza kwenye ugumu, na siku zote mwanzo ni mgumu. Unajua ukiangalia wenzetu huko nje, awards zinatoka, huwezi kusikia watu wanalalamika, wasanii wanalalamika.
Mm.
Hicho ndio kitu ambacho kinaumiza sisi kwenye industry mpaka sasa hivi.
Okay.
Unajua kuna kitu unaweza ukakifanya hata hizo wazi, unabidi kuneutralize sometimes.
Mm.
Umeelewa bwana? Kwa sababu watu ni wengi, wengine wanaumia, lakini sometimes vile vile unahitaji kuneutralize kwa sababu unatakiwa uwachukue yule mwenye uwezo.
Mm.
Sasa shida ya sisi kila awards inafanyika kelele, kelele, lakini sasa hivi naona zimepungua kwa sababu sayansi imekuwa, tumepata viongozi ambao wanaelewa nini wanafanya.
Okay.
Viongozi ambao wako kwenye tasnia, Mheshimiwa Mwana FA amepewa pale, naibu waziri.
Ndio.
Umeelewa? Ukiangalia hata kwenye industry wasanii wote wameridhika. Kitu ambacho tumekipigania miaka mingi, amewekwa yeye pale. Kwa hiyo tunaamini mapinduzi yatakuja. Sababu mapinduzi unajua yanakuja kwa wakati.
Sawa sawa.
Usiyalazimishe. Kila jambo lina wakati.
Sawa sawa.
Ipo siku atakuwa yeye waziri, atakuja tena naibu waziri, atakuwa tena mwanamuziki mwingine. Sasa je, hapo tutakuwa tuna nafasi ya kupiga kelele? Haiwezekani. Itafikia hatua hata hizo tuzo zinafanyika, msanii amepewa wazi ambaye astahili, ya bwana arudishe. Bado arudishe.
Mm.
Kwa hiyo mimi naamini kila jambo lina wakati. Hata hizi tuzo tunapoelekea tunaenda pazuri sasa hivi.
Sawa sawa.
Sasa hivi unaalikwa, msanii unaletewa hadi kadi yako, unaona bwana, jina lako unalikuta pale. Itafikia hatua tutavalishwa hadi nguo sasa. Bwana njoo, kuna gari itakufuata, nenda sehemu fulani kasone suti. Mimi naamini tutafika tu.
Kwenye marekebisho ya tuzo za Kili, unadhani kwenye hii TMA wewe kuna kipi ambacho unadhani kirekebishwe kwa upande wako?
Kuna vitu kidogo tu sometimes huwa wanakosea kwenye hizi nyimbo.
Mm.
Kuna mtu ameweka category ya watu watano, best hip hop of the year.
Mm.
Unaposema of the year ni ule mwaka ambao hiyo nyimbo imetoka. Alafu unakuta amejisahau ile nyimbo, unakuta imetoka 2020 mwezi wa 11 tarehe 6. Hii ni 2023. Kwa sababu ilitoka mwishoni na wamejisahau imehiti, wanaingiza huku kwenye 2023.
Ambayo itakiwa ihiti huko.
Wewe unakuta kuna
Okay. Kwa sasa hapo labda maybe ninachosema labda imetoka mwezi wa kwanza imehit humo ndani ndani mpaka mwisho wa mwaka wanapoenda kutoa zile tuzo ndio wanaweza wakaiangalia sasa.
kingine
Okay.
kuna makosa nayo ni ya kibinadamu, unahitaji kurekebisha.
Mm. Sawa sawa.
Kuna aina ya muziki unakuta kuna mapiano, kuna charanga, kuna nini, zile categories.
Mm.
Wewe unaweza kukuta wale ambao wanatafuta zile nominees wameweka labda traditional music ya Tanzania na muziki ambao yule alitengeneza akatengeneza South Africa, afu yeye anasema ni mapiano na muziki unajulikana ni mapiano, lakini wamechukua muziki ambao unaendana na singeli wa Kitanzania, iko category moja.
Okay.
Kwa hapo unawa confuse mashabiki na wanamuziki.
Sawa sawa.
Lakini naamini ni vitu ambavyo vinarekebishika.
Vinarekebishika sasa. Na vinarekebishika kwa kusema kama hivyo wasanii mkireke hapa hapa ndio vitu.
Uko kunyamaza tu haiwezekani.
Ukiwa ni kaka sasa, una wadogo zako, umeona hustling ambazo ulipitia mpaka kufikia mafanikio haya. Pengine watu huwa hatuoni yale mengi makubwa ya kuumiza ambao umeyapitia huku chini. Tunakuja kuona kipande kidogo sana cha mafanikio ambacho uko nacho juu, na mimi natamani kufika pale. Ukiwa kaka, hii ni nafasi yako kuwafunda wadogo zako, nini wafanye ili game iweze kuwapokea na waweze kufanya vizuri kwenye muziki hususan huu wa kizazi kipya.
Underground
Yes.
ni heshima na utii. Heshima na utii, mafanikio utayafikia. Bila hivyo chomoki.
Na unaweza ukawa una heshima na utii ili upate mafanikio, afu mbeleni ukaja kuvurunda, utoki, vile utoki. Lazima uwe na discipline kuanzia kwenye hizi media, katika maisha ambayo unazungukwa na watu, unapopata mafanikio, mafanikio yanakuja na shetani mmoja mkali sana. Watu wanakimbia marafiki, wanabadilisha mfumo wa maisha.
Mm.
Hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa kuangalia sana. Lakini vitu vyote hivyo vinakuja na upeo.
Mm.
Unaona maana? Kuna watu wana akili anakosa upeo. Kwa hiyo madogo, ili uweze kuja kuwa pale juu na kufanya vitu vizuri, unabidi uwe na akili ya ziada ambayo ni upeo. Wako wengi sisi tumewatengeneza. Wewe mwenyewe umeona kwa mkubwa na wanaye ya moto bendi. Wote vijana ndio nimetengeneza mimi na Fella. Wana madogo.
Mm.
Si umeona mwenyewe umeenda. Ambao wana heshima na utii unaweza unawasikia. Na mengi mazuri unasikia wakiongelea.
Mm.
Japo mengi anaongelea, mengine anaweza kawa anamharibu tu mtu. Lakini mimi nilikuwa na wasii, mimi ndio nilikuwa pale founder and advice. Mimi nilikuwa nashughulikia nidhamu pale.
Bro, kuna mtu mmoja ambaye mimi huwa napenda sana kufahamu yuko wapi. Bibi Cheka.
Sasa fariki siku nyingi bwana.
Oh.
Fariki miaka kama 4 sasa nini.
Mm. Mchakato wa kumpata Bibi Cheka ulikuwaje? Sababu nyinyi mlikuwa mnahusika sana pale kwenye ushauri na kutafuta watu kujoin the team.
Alikuja mwenyewe.
Mm.
Alikuja mwenyewe kituoni pale Tandika, aliletwa na mjukuu wake.
Mm.
Mimi nilikuwa chuo kipindi nasoma chuo cha bandari hapo. Nikapigiwa simu, nikamwambia nitakuja baadaye.
Mm.
Baadaye jioni nilipotoka chuo nikaenda pale.
Ndio.
Na nikamsikiliza na rap pale. Baadaye chini chini tukashauriana, bwana hapa bibi hii atuache kidogo. Baadaye mimi nikamwambia lakini kiukweli bwana huyu haijawahi kutokea kwenye industry ya muziki kupata mtu mwenye umri kama huu na uwezo huu alionao.
Mm.
Japo kituo chetu dhumuni hasa ilikuwa ni kuchukua vijana.
Mm.
Kaona tumuingize na yeye, tumchukue bana uwezo. Na ni kweli tukamchukua tukamweka pale. Wimbo wa kwanza ndo nikafanya naye mimi ile.
Mm.
Ikawa bawa, ikatoboa, ndo ikamtambulisha bibi.
Maisha yakaenda.
Maisha yakaenda.
Bibi akapata ugali pia. RIP bibi yuko aliko sasa hivi. Hongereni sana kwa kila ambacho mlikuwa mnakifanya kwa hivyo.
Tunashukuru.
Mimi ni mategemeo yangu pia wish dada, kabla sijasema mategemeo yangu mimi, nikuulize wewe, pengine una mpango wowote wa kukusanya tena vijana na kuform kundi kulisimamia waweze kufanya muziki?
Kwa sasa hivi sina, labda sijui huko mbeleni kwa sababu na mambo mengi hapa yangu mimi mwenyewe, ya wenzangu ambao tuko nao za TNC
Mm? TNC.
ya Temba Nature na Chege, tuna project yetu inakuja.
Mm. Okay.
Kwa hiyo labda inshallah huko mbeleni tukitulia tutaweza kuja kufanya hicho kitu kwa sababu muziki ni kazi yetu.
Mm.
Na huko mbeleni itafika time sijui lakini unaweza ukashindwa kuimba. Kwa hiyo inabidi utengeneze vitu ambavyo nao utakuwa unakaa chini au backstage unaangalia vijana wako wanafanya kazi.
Sasa
Japo ni ngumu, lakini naamini Mungu utafanikiwa.
tunaweza tukaongelea kidogo kuhusu TNC.
Sawa.
Ni TNC, kwa nini mmejikusanya Temba, Nature na Chege, na kitu gani ambacho mnataka kukifanya kwa sisi?
Dhumuni la kukusanya Temba Nature na Chege sio sisi tulikutana, sio sisi tulikutana, tulikutanishwa na kiongozi fulani.
Mm. Okay.
Akasema mimi nataka ifanyike hii kitu.
Mm.
Ya, shida yenu nini? Tukazungumza shida yetu. Akasema kuanzia leo imeisha. Haya, fanyeni kazi.
Okay.
Fanya kazi tayari, albamu imeshaisha na nyimbo 12.
Mm.
Tumeongeza nyingine zitakuwa ni 16, audio na video.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi tunasubiri kuintroduce, tunasubiri vuguvugu ili liishe. Tumepata hii project ya Wasafi Festival.
Mm.
Tukimaliza itakuja project yetu inshallah. Lakini albamu imeshaisha, audio na video.
Okay.
Mashabiki zetu wakae mkao wa kuiti.
Back ya hilo kundi kuna mtu ambaye ndio boss wa hiyo project, sio?
Hapana.
Au ni support ambayo umeitwa bana, fanyeni kitu chenu, mimi nina support, fanya hivi na hivi.
Support. Sisi tumefanyeni kitu chenu, nimesupport.
Bado watu Bongo bado kuna watu wana roho nzuri eh?
Then mtaendelea wenyewe. Sawa. Sio bongo duniani kote watu wa roho nzuri. Wewe unapotegemea mtu utamwacha atakufa njaa, haiwezekani. Haiwezekani. Wewe ushangaji mtu anapata mtoto anamkataa, lakini mtoto ana survive.
Eh.
Mama ana kitu anaenda naye hivyo hivyo. Maisha yako tunaishi kwa kurelate.
Mm.
Kama wanyama mbugani, huyu anamla huyu, huyu anamla huyu, ili maisha yaendelee.
So brother, kuna wazo la kufanya movie pengine kwenye baadhi ya nyimbo ulizoziimba, mfano Side Mnyamwezi. Ushafikiria hicho kitu pia?
Hapa. Zamani nisha kufikiria, hiyo sasa hivi. Zamani tutaka kufanya hiyo, kuna jamaa alikuja kutoka Marekani. Baadaye sasa hivi vitu vikaja, tushaanza, wakaanza kuandika hizo sijui script sijui nini, baadaye sasa hakutaka wasi nyimbo moja, zilikuwa ni nyingi. Na kuna baadhi ya nyimbo alianza za wasanii wengine. Kwa hiyo naona baadaye ikaja ikaishia njiani.
Okay, kwa sababu moja kati ya maswali ambayo tulivyosema kwamba tutamtafuta Mheshimiwa Temba, moja ya shabiki alisema kwamba anapenda au anashauri baadhi ya nyimbo zako hususan zenye mfululizo pengine wa matukio ungeweza kuzifanyia filamu kama hiyo Side Mnyamwezi.
Inawezekana, lakini ni gharama. Kama unaingia ile katika nyimbo zangu wakati inafanyika ilitakiwa ile mpenzi na kumind na hii. Hiyo budget iliyowekwa hapo ya mpenzi na kumind kwa kipindi hicho nakwambia ni miaka hata 10 inapita. Sababu ukiangalia wapambe wa harusi wametoka Marekani, unameremeta si utani. Tumepanda helikopta. Sasa ukirudisha nyuma miaka 15 nyuma au 20, hiyo helikopta utaitoa wapi?
Mtiti.
Kwa hiyo gharama inakuja kuwa ni kubwa. Je, ukifanya italipa?
Okay.
Hivyo vitu utakuwa ufanya wakati ile nyimbo inavuma. Generation unajua zinaenda.
Zinatofautiana. Sawa sawa. Chochote cha kutuacha nacho brother?
Mimi kiukweli sina mengi. Mengi tushaongea hapa. Mashabiki tu kuambia wasubiri albamu ya TNC. Ingine kwamba tunawapenda sana, waiombee nchi yetu endelee kuwa na amani, muombe rais yetu Mama Samia Suluhu Hassan atuongoze kwa amani na upendo.
Ndio.
Hala, Mungu ibariki Tanzania.
Fresh sana bro. Kwa kumaliza sasa, sindikiza na mkono mmoja.
Bado unapenda, yaani unapenda nyimbo ambazo mashairi sikumbuki.
Aya, we wimbo gani ambao unakumbuka mashairi yake? Hemu.
Wewe niambie nichane chochote tu. Hebu nipangia nyimbo. Mkono mmoja weka vizuri.
Basi tuage brother na hiyo ngoma yoyote ambayo iko hivyo.
Sawa. Habari za saizi nyie mabibi na mabwana. Ongezeni sauti ya TV msikilize ujio. Weka vizuri antena yako, vuta siti kaa kitako, msitue na mwenzako. Mimi ndo Temba bwana. Mdomo wangu hauna breki, ukitaka kusema unasema. Polisi lingekuwa shirika tayari ningeshafilisika na sijui nani angeshikwa. Hakuna fadhali kila kukicha heri ya jana. Shetani niache basi ili nipunguze maasi. Hivi wewe ni nani unaifanya siendi hata kanisani? Hasira ni hasara, lakini zangu zina faida. Nishakuwa mtu mzima sana, subiri majukumu. Huwa nahisi hata ipo siku baba atamrudia mama. Waliachana siku nyingi toka inatumika shilingi. Na mimi shule ilinishinda kwa kufuata marafiki wajinga, lakini ukinidharau utakuwa unatonesha kidonda.
Oya, hii ni kwenye TNC. Yaani hiyo ndo moto. Mimi nakwambia siri.
Hiyo unajua wewe, hiyo ya zamani wewe.
Hiyo mimi nakwambia siri. Hiyo TNC ya wanakuja.
Hamna. Hiyo ya zamani kishenzi.
Ngoma gani unaambia mimi?
Hiyo si kwenye ipo siku hiyo.
Wapi?
Ipo siku albamu yangu ya pili.
Kwenye Ipo Siku. Sitaenda kusearch bana. So kwenye Ipo Siku Mheshimiwa Temba ndio ametuaga kwa design hii hapo. Hii ni Bongo Project. Kumbuka tunaweza kutupata kupitia YouTube channel yetu ambayo inakwenda kwa jina hilo hilo la Bongo Project, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii usikose kutufuatilia kwa jina hilo la Bongo Project. Hii ni pamoja na Instagram, Twitter, Facebook pamoja na TikTok. Mimi ni Bavuga JR. Naweza pia kunicheck kupitia bavuga_JR alafu tukaweza kubonga story kadha wa kadha na kujua nini kifanyike. Lakini usisite pia kutuambia unataka nani ama wewe ungependelea nani adondoke kwenye meza ya Bongo Project. Lakini wakati ukituambia hilo, tuambie pia maswali ambayo pengine ungependa kumuuliza msanii husika ambaye wewe umetaka atokee kwenye Bongo Project siku hiyo katika mfululizo wa vipindi vyetu hapa hivi. Lakini kumbuka pia unaweza kupata kupitia podcast. Usisite kutufuatia kupitia website yetu ambayo ni www.bongoproject.org. Hala hala.